Mtazamaji, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa nafasi tuje katika sehemu hii ili tukaweze kuchangia ama tukaweze kuchambua Biblia. Na mpenzi mtazamaji, ningependa kuomba msamaha ama kuomba kwamba ukatuwie radhi kwa muda ambao pengine umepita na haukuweza kuwa mnatuona. Ni kwa sababu fulani fulani ambazo hatungeweza kuziepuka. Lakini hata hivyo, sisi tunajua kwamba mambo tutakayoyasema yatafaa kwa muda ambao tutakuwa tumepewa na mwelekezi wetu. Pamoja nami ni walimu ambao watatusaidia katika uchanganuzi huu. Lakini kabla tuanze kipindi chetu, ningependa mwalimu wetu Edwin katufungulie kwa ombi.
Asante. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda kwa haki, jina lako takatifu na tukufu lihimidiwe. Asante Bwana kwa kipawa cha uhai. Imekupendeza ya kwamba leo hii ukatukirimia, na Bwana ikakupendeza tukapate kukutana pamoja na ndugu mtazamaji hewani katika kipindi hichi cha uchambuzi wa Biblia. Ni ombi letu kwamba Roho wako Mtakatifu atakuwa mwalimu wetu tangia mwanzo hadi mwisho, ukijidhihirisha na kufunua mapenzi yako kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tukiamini.
Amen.
Amen.
Asante. Mtazamaji, ningependa niwalete kwenu walimu ambao watatusaidia katika kazi hii kama nilivyosema hapo mwanzo. Na kwanza ni mwalimu wetu ambaye ametuombea, mwalimu wetu Edwin, karibu kwenye kipindi.
Asante. Ndugu mtazamaji, tunakualika upate kuandamana pamoja nasi, Mungu mwenyewe akitufunulia mahusia na yale ambayo angependa kwetu tufahamu. Karibu.
Asante. Mwalimu Edwin Okoth anatoka kule Pipeline, maeneo yake ya kuishi. Na pia tunaye mwalimu James Mugunda. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Ujambo mtazamaji mpendwa, karibu tena katika uchambuzi wa Biblia.
Mwalimu James Mugunda anaishi mbali na Nairobi, mahali kunaitwa Ruai kule. Watu wa nyumbani ndio wanajua Nairobi, sisi tunajua ni Mavoko. Asante mtazamaji, mimi naitwa Peter Sitati, mimi pia natoka kule Donholm, na ningependa kukukaribisha katika kipindi hiki nikisema kwamba ukitaka kutuma swali lako nenda kwa Facebook, lakini tafuta Peter Pastor Sitati. Peter Pastor Sitati, utakuta kwamba nitakuwa nimeweka kitu pale, alafu unaweza uliza maswali ama unaweza weka changizo. Na kama si hapo, unaweza enda pia kwa inaitwa nini ile? Twitter sio? Twitter handle. Ama si hivyo pia unaweza enda kwa Facebook, lakini enda kwa Hope Channel Kenya. Utakuta pale pia kitu kimeandikwa, alafu unaweza andika changizo lako ama uweze kuuliza swali. Walimu, kazi ambayo tuko nayo leo ni ya kuonyesha matokeo ya uwakili.
Kweli.
Kumbuka kwamba tumeongea juu ya uwakili tangia mwanzo. Tumeongea juu ya mambo ambayo yanahusu mtu ambaye ni wakili. Tumeongea juu ya uwakili katika hali tofauti sana, katika hali ya matendo, katika hali ya maongezi, tumeongea uwakili katika hali ya fedha kama ilivyo kawaida, katika hali ya muda, tumeongea mpaka tukaweka unabii.
Ndiyo.
Mambo haya yote ukaiungamanisha na mtu huyu akiwa wakili ambao ni wa kweli sasa, mwisho wake ama hatima yake lazima kuwe na matunda, ama lazima kuwe na matokeo ya kuonyesha, je, maisha haya matokeo yake ni yapi?
Kweli.
Na ndio tutakuwa tunaongea juu yake leo. Najua walimu, ukiangalia mchezo mpira ukichezwa, watu wengi huwa hawana haja sana na kulichezwa vipi, kulikuwa na kanzu ngapi.
Matokeo yake
Matokeo tu ndio watu wanangojea wajue timu fulani ilishinda na
Matokeo
iliibuka na ushindi.
mabao mangapi. Sasa ndio nasema pia si lazima tuwe kwa kizungu inaitwa possession, tuwe tumecheza mpira kwa muda gani, sisi ndio tulikuwa nao kwa muda upi.
Tulishikilia sana.
Ndio maana kwamba hata nikijua Biblia nzima lakini maisha yangu hayaonyeshi uwakili, kujua kule Biblia ni kazi bure.
ni kweli.
Sasa haijalishi nini imefanyika, mwisho tu itakuwa ni nani ako tayari, nani hayuko tayari. Mambo mawili tu ambayo Yesu atakuja kuangalia. Alafu pia tunaangalia kwamba unajua ukiangalia hata shule, watoto wamesoma miaka 4, mtoto alikuwa namba 1, kila siku alikuwa namba 1.
Lakini kule kwa namba moja katika kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, hakuna mtu anajali. Mwisho tu anajua kidato cha nne amepata
Kidato cha nne.
Umefanya nini?
ngapi. Sasa walimu, katika maisha yetu ya utauwa lazima tujue mwisho wetu, hatima yetu ni ipi, na ndio muhimu zaidi katika maisha yetu. Aya yetu ya kukariri inatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 mstari wa 12. Nasema vipi mwalimu Edwin?
Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Ndio. Sasa unasikia inasema siku ya nini?
Ya kujiliwa.
Ya kujiliwa. Maanake ni kwamba wameona matendo yetu ni mazuri, hata wao wameamua wanamtaka huyu Mungu ambaye anafanya mtu anakuwa na matendo kama haya, ili siku ile ya kujiliwa ikifika, walikuwa wameshafanya uamuzi kwa sababu ya matendo yetu na mambo tuliyokuwa tunayafanya.
Kweli.
Sasa hapo pia inaonyesha mambo makubwa sana walimu, kwamba kumbe basi matendo ina kazi katika maisha yetu ya Ukristo. Najua watu husema bora imani, lakini hawataki kuonyesha kwamba matendo yana sehemu yake. Sasa hapo unakuta kwamba kumbe hata matendo ni yanaokoa wengine, lakini watu hawataki kuona vile.
Kweli.
Walimu, katika utangulizi pengine tu kabla tuende katika uwakili na maisha ya utauwa, Mwalimu Gunda.
Asante mwalimu. Tumejifunza ama tumetoa tukizungumza kuhusu wakili. Na wakili jinsi tu ambavyo inatamkwa, wakili ni anayemwakilisha boss wake. So hapa tunapoongea kuhusu wakili hapa, sisi ni wakili ambaye tunamwakilisha Mungu ambaye ndiye boss wetu.
Mwenyezi Mungu
So mwisho matokeo tunapoangalia hapa, hata kulingana na hilo fungu la kukariri, ya kwamba tunamwakilisha Mungu na tunamwakilisha Mungu katika dunia hii ambamo tunaishi ndani yake.
Ndio.
So inafaa tabia yetu, watu ambao wametuzunguka, mahali ambapo tunafanya kazi, mahali ambapo tunasoma, familia ambayo tunaishi na wao, kanisani, ya kwamba tabia yetu iweze kudhihirisha kwamba tumemwakilisha Mungu kwa jinsi gani.
Ndio.
Na tutakuja kupata huko mbele kwamba mara nyingi tunaweza mwakilisha kwa njia mzuri ama kwa njia mbaya.
Ehe.
Lakini wakili mzuri na kwamba tabia yetu, matendo yetu na njia zetu ziweze kumwakilisha Mungu, ila kwamba ulimwengu aweze kumjua Mungu kupitia kwetu, maana tunamwakilisha Mungu.
Ndio. Amina. Na unajua mahali pagumu sana sisi kuwakilisha Mwenyezi Mungu ni katika familia zetu.
Kweli.
Kwa sababu wakati mwingine unaenda mbele unahubiri, mke wako anakuangalia anashindwa, huyu jamaa ni ndugu ya shetani, tumbo moja, unajua kutoka nitoke, anashindwa unaongea nini pale mbele. Alafu unajua sisi wazee tumeshazoea, tunaenda mbele ya kanisa tunasema familia lazima iombe pamoja. Na wewe mwenyewe watoto wanashindwa, aya, wanaangaliana washindwa, huyu jamaa hajai sema tuombe nyumbani, anaambia watu tuombe pamoja.
Hata maombi hakuna.
Sasa tunakuta kwamba pengine maisha yetu huwa hayaonyeshi ule uwakili wetu ambao tunautaja. Na unajua Yesu alisema watu hao uniabudu kwa vinywa vyao,
Kweli. Kwa midomo.
Ila roho mioyo yao.
roho zao ziko mbali na mimi. Sasa huwa ndio shida kubwa sana. Na sasa kama wakili, roho na kinywa chako kiwe pamoja. Najua wazungu walisema put your money where your mouth is. Sasa weka mdomo wako mahali Ukristo wako huko, ili mambo haya yaambatane. Walimu, tunakuta kwamba kuna uwakili na utauwa. Sasa katika kitabu cha Tito 1:1,
Naam.
Tito 1:1, mwalimu tusomee Tito 1:1 alafu utupigie msasa haya hiyo.
Tito 1:1 inasema, Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa.
Ndio. Ndio. Aha.
Nafikiri katika kifungu hichi kuna jambo ambalo Paulo anajaribu kuliwekea msingi na anajaribu kufanya kile ambacho, kwa mfano, ngoja niseme ya kwamba nitumie ugali.
Ndio.
Ugali ni unga, maji na moto.
Hapo example ndio, hiyo example ni mzuri sana.
Mzuri sana.
Aha.
Aha. Kwa hiyo ili ugali ipate kuwepo, kuna vile viungo Vinavyofanya ugali iwe ni kitu gani.
Kweli?
Kweli.
Kwa hiyo hapa anapozungumza kuhusu utauwa, anasema kwamba muundo msingi wa utauwa ni imani,
Mm.
Mm.
Mhm.
alafu jambo la pili kweli.
Mhm.
Na niongeze tu kidogo hapa ya kwamba kila ajaye kwa Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo, imani, uamini ya kwamba yupo.
Hapo. Kweli?
Mm.
Mhm.
Baada ya kwamba umeamini yupo, kuna kweli.
Mm. Mm.
Na tunapoangalia kweli jinsi ilivyo, kuna kweli ambaye i hai, mimi ndiye njia, kweli na uzima, ambaye ni Kristo.
Mm. Kweli na mhm. Ndio.
Kwa hiyo imani katika Kristo, Kristo anaishi ndani yetu, matokeo yake utauwa.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Kwa hiyo utauwa ni imani katika Kristo na kweli ya Kristo, tukiishi katika maisha haya halisi, basi utauwa unabirika katika maisha yetu.
Mhm. Amina. Mm. Mwalimu Gunda, kwa kuongezea kwa Mwalimu Edwin, tunaweza sema pia tunaweza ujua ukweli ukatufanya tukaamua.
Ndio. Ni kweli mwalimu, maana tuna imani huja kwa kusikia, kusikia kwa neno la Kristo ama neno la Mungu.
Na kusikia la Mungu. Mm.
So tunaamua baada ya kusikia, ambao kusikia hiyo huleta imani.
Mm.
Na ndio maana Paulo ameweka vizuri ya kwamba utauwa unaletwa na mambo haya mawili, ya kwamba kwa sababu umesikia, kusikia imeleta imani, unamwamini Yesu Kristo na umesikia kweli kweli, maana kuna kusikia kwingi ndio umesikia kweli, ukweli huu ambaye ni unahusu Kristo mwenyewe, maana Kristo ndiye kweli, alafu sasa ni utauwa.
Mm. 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 Ndio. Na umesikia kweli, si kusikia tu. Unajua kuna kusikia. Ndio. Ndio. Aha.
Mm.
Sasa huko kusikia kweli, ndio Yesu mwenyewe alisema kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Mm. Neno lako ndilo kweli.
Kumbe sasa ni neno ambalo tunaangazia hapa. Hilo neno alivyosema pia kuna hilo neno tunaweza lihaisha, tunasema ni Kristo.
Mm.
Sasa lakini tunasema hivi kwamba mtu akiusikia ukweli, uamuzi hutokana na kule kusikia kweli.
Mm.
Walimu, pia ningependa tuangalie katika ile aya yetu tuliyopewa katika Timotheo wa kwanza 2.
Mm. Mm.
Timotheo wa kwanza 2.
Tungeanza 1 lakini kwa sababu ya muda nenda 7.
Nenda sabea.
Inasema, nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm.
Katika imani na kweli.
Na kweli.
Bado swala hili ambalo lile limezungumziwa katika kitabu cha Tito 1:1 ndio ndo msingi wa uteuwa.
Mm. Ndio.
Bado kuna hapa imani na kweli, na ni nukuu tu 11:6 kitabu cha Waibrania, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Na kweli. Mm. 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 Yule ajaye kwa Mwenyezi Mungu lazima aamini.
Lazima amini kwamba yupo, alafu yeye anawazawadia wamtafutaye kwao.
Aha.
Na mwalimu pia katika neno hilo hilo tu, maana ni imani na ukweli.
Ndio.
Unaishi katika imani hiyo na tena katika kweli hiyo.
Mm. Mm.
Na tena Paulo anasema kwamba imebidi kwamba aweze kulihubiri hilo hilo.
Ndio.
So kama mawakili wa Mungu lazima tuwe zaidi ya kuishi kwa imani hii na kweli, lazima tena tulihubiri hilo, imani hiyo na ukweli hiyo bila kuchanganya.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Alafu maisha yetu yashuhudie.
Sasa hebu nauliza walimu, na nauliza tu.
Maisha yetu yashuhudie. Mm.
Kuna katika Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Mm.
Naam.
Swali tu nauliza, alafu pengine ama soma alafu niulize swali.
Ndio.
Anza 1 mpaka 5.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari.
Mm.
Mm.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu,
Mm. Mm.
Mm.
wenye kiburi,
Mm.
Ndio.
wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio wasafi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema,
Mm. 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 Ndio.
Mm.
wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye
Mm. Mm.
Mm.
mfano wa uteuwa,
Mm.
Mhm.
lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Mhm. Mm. Mwalimu Edwin, hapo tu uliposoma, je, inawezekana kwamba pia tuwe na utauwa wa uongo? Unajua tumesoma utauwa wa kweli. Inawezekana pia tuwe na utauwa wa uongo?
Mwalimu, inawezekana.
Mm.
Kwa jinsi gani?
Mhm.
Kuna kule kujua neno kwa akili ambao tungeita CRE, ile ambao unajua kabisa kweli zilizopo kwa sababu umesikia imehubiriwa pengine katika masikio yako.
Mm. Mm. Eh. Kweli.
Kwa hiyo ukataka kujionyesha mbele za watu haswa kwamba pia wanafanya nini? Unajua, ndo Kristo akasema kwamba watu hao inawezekana watu hawa wanakuja kwangu kwa vinywa vyao tu, lakini mioyo yao i mbali nami.
Ndio. Mbali nami.
Kwa hiyo inawezekana tukaishi utauwa wa uongo, yale maisha ya kinafiki ya kujionyesha tu mbele ya watu, ila hali kweli tuukataa.
Asante. Turudi hapo tena katika hiyo Timotheo wa pili 3. Sasa tuanze hivyo vipengee ambavyo vimewekwa hapo. Aha.
Aha. Wenye kupenda fedha ndio jambo la kwanza. Wenye kujipenda wenyewe ndio limeanzia pale.
Aha. Aha.
Wenye kupenda fedha wenyewe,
Ngoja, wenye kujipenda wenyewe, Mwalimu Gunda.
Wenye kujipenda wenyewe. Kujipenda wenyewe hapa ndipo sasa kuna changamoto kabisa.
Kizungumkuti kiko hapo.
Kizungumkuti. Maana tutakuja kukuta huko mbele kwamba tunafaa kumtumainia Mungu peke yake. Wakati ambapo
Unajua wenye kujipenda wenyewe, mwalimu, ni yani wanaangalia mambo yao tu.
binafsi.
yao peke yao.
Unajua Filipi 2:4 inasema na tuangalie na maneno ya wengine.
Ndio. So kujipenda wenyewe ni ubinafsi. Na ndio ilikuwa ndio tabia shetani mwenyewe.
Hapo. Hapo hapo.
Ubinafsi, hauangalii wengine. Unajiangalia wewe peke yako na si wengine.
Najua kuna mtu anakuta mtu amegongwa na gari ameumia, alafu anampiga picha, alafu anatuma Twitter ama Facebook ili watu waone alikuwa pale. Lakini unajua hitaji la mtu huyo ni kupeleka hospitali, si kupigwa picha.
Kweli.
Hakuwa ameuliza apigwe picha, hitaji lake ni kupeleka hospitali. Alafu pia imesema wapenda fedha, Mwalimu Gunda.
Wenye kupenda fedha.
Wenye kupenda fedha. Na hii tumeizungumza sana sana katika kota ama miezi mitatu. Kama watu kupenda pesa. Kupenda pesa si mbaya, lakini kupenda pesa. Maana Paulo anasema,
Mwalimu, sijakuelewa.
Pesa yenyewe.
Pesa haina shida.
pesa haina shida, lakini
Pesa ni suluhu ya mambo yote.
Kweli, mhubiri
Mhubiri 7:12.
ni kweli, lakini kupenda pesa ambapo unasema kwa ni chanzo
Endelea.
cha maovu yote.
cha maovu yote. Maana unapopenda pesa ni kwamba unaiweka kwa nafasi ya Mungu. Pesa inachukua nafasi ya Mungu, unaabudu pesa kama Mungu.
Ndio.
Pesa ndio unaona kama ndio kila kitu, bila ndio suluhisho.
Ndio solution.
So kupenda pesa inafanya wengi wameamwacha hata Mungu. Wameacha mambo, wameamini pesa kama ni Mungu.
Unaona huku ni hasara huku. Kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi, alafu unajua sasa kuna ukiwa kazini kuna ile insurance policy ya hospitali.
Ndio.
Sasa mwanamke wake akaangalia akaona ile kampuni imeandika kwamba huyu jamaa akifa familia inapewa milioni 10. Alipanga jamaa akauawa jamaa ili apate hizo hela. Yaani afadhali kulia kwa Mercedes kuliko kucheka kwa baiskeli.
Eti
Sasa unajua akafanya jamaa akauawa kwa sababu hiyo.
Kwa sababu ya hiyo.
Sasa hiyo ndio tunaita kupenda fedha.
mwalimu wa ajabu, hata wengine wamefeki vifo vyao wenyewe ili insurance walipe.
Alafu verse 5 ndio nataka sasa tu sababu ya muda.
Fungu la 5.
Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Ndio. Jiepushe na watu ambao wana mfano wa utauwa, Mwalimu Edwin, ni kumaanisha nini?
Mwalimu, leo hii zipo tabia ambazo watu wamekuja kuelewa kwamba ni za Kikristo. Aya, pia ngoja nichukue mfano. Ndugu zetu Waislamu, kwa mavazi tu hajazungumza nawe, lakini kwa mavazi tayari ukimwona mwanadada katika dini la Kiislamu utasema kwamba huyu ni nani? Ni Muislamu. Huenda hata hajakiri dini, lakini kwa kuvalia kama Waislamu utamhesabia kuwa ni Muislamu. Tabia zipo za Kikristo ambazo zinaambatanishwa na Wakristo.
Ndio.
Kwa mfano, kukusanyika katika hekalu, kushiriki katika mahubiri, kushiriki pengine katika meza ya Bwana, haswa katika msimu ambao tunakumbuka kifo na ufufuo wake Yesu Kristo kwa ajili yetu.
Ndio.
Aya, kushiriki pengine katika michango na huduma.
Ingawa hii ya sasa hiyo tunasema yani Easter, unajua logo yake ni kifaranga, yai na sungura.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Nafikiri havimuhusu Kristo. Havimuhusu Kristo. Hii ni sikukuu iliyoletwa tu na watu.
Ni mada ya siku nyingine. Ni mada ya siku nyingine.
Asante, endelea mwalimu.
Kwa hiyo hizo tabia ambazo zinaambatanishwa na Ukristo tunaweza tukaziiga ila hali sisi si Wakristo.
Si wa Kristo.
Kwa hiyo kuna kule kuigiza, mfano michezo ya kuigiza, wewe una actor kwamba wewe ni rais wa Kenya kwa mfano. Uhalisi ni kwamba wewe sio rais, lakini katika kule kuigiza ukachukua nafasi ya rais.
Ndio. Sasa mwalimu, endelea kidogo tu.
Mwalimu,
Aha.
kama vile ambavyo tumeona hapo nyuma kwamba utauwa huletwa na imani
Ndio.
Na kweli.
na kweli. So utauwa wa uongo ama utauwa ambao ni mfano wa utauwa, ya kwamba kuna Ukristo sahihi ambao umejitenga na imani ya kweli.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 4 fungu la kwanza, Roho anena waziwazi kwamba siku za mwisho wengi watajitenga na imani na kufuata mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo.
Na ndio.
So mfano wa utauwa sahihi inaonekana waziwazi, maana imani ya kweli imeachwa na pia ukweli yenyewe, badala watu kufuata ukweli, watu wanafuata mafundisho za uongo.
Pia
Hiyo ni mfano wa utauwa.
Unajua siku hizi ukweli ni uadui.
Ukweli ni uadui siku hizi.
Katika Ezekieli 14:14, mwalimu. Ezekieli 14:14, muda wetu umeenda sana bado hata hatujasonga.
Pole.
14:14.
14:14 Ezekieli.
Naam.
Ni badala ya kusoma 14 soma 20.
Naam, inasema wajapokuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
Yeah.
Ndio.
hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
Sasa kumbe hawa watu wanahesabiwa kwamba ni watu wenye haki. Noa, Danieli pamoja na Nuhu wanatajwa kwamba ni watu wenye haki mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini haki yao haitaokoa familia yao, ndio Biblia inasema.
Na yes. Ndiyo. Ni kweli.
Walimu pia katika Kumbukumbu la Torati 24:16 inasema baba asife kwa sababu ya makosa ya mwana, naye mwana asife kwa sababu ya makosa ya baba.
Kama ndiyo.
Mithali 20 mstari wa 11 inasema na mtoto naye huhesabiwa kwa matendo yake.
Kweli.
Sasa hebu walimu, sasa unajua sisi wengine wazazi wetu ni mapasta, wazazi wetu ni wakuu. Unataka kusema hatutaenda mbinguni walimu? Mnaniambia nini nyinyi?
Asante mwalimu. Kifungu hichi hata tukichanganya na Ezekieli tena 18 inakuja kuangazia ya kwamba tena baba hatachukua dhambi za mwana wala mwana kuchukua dhambi za baba katika hukumu.
Ndio.
Vivyo hivyo na hata haki, hamna haki ya kurithi. Kuna mafundisho potofu, na ajabu ni kwamba leo hii tumeiona katika huduma. Bwana anapokuwa mchungaji, basi bila shaka bibi yake pia anakuwa naibu mchungaji, au bwana ni bishop, bibi yake anakuwa naye ni reverend. Alafu Mungu akiwajalia na mwana anaanza kuwa naye ni mchungaji. Ukweli ni kwamba katika masuala ya imani ni kwamba kila mmoja anajisimamia kivyake.
Ndio.
Kila mmoja anakutana na Yesu kivyake. Kwa mfano, Sauli kakutana na Yesu katika njia ya kwenda Dameski kivyake tu. Hivi kila mmoja tuna hadithi ya tulivyokutana na Kristo. Uwazi hapa ni kwamba hamna haki ya kikoo. Ile kwamba unarithisha kama shamba haipo. Ni kila mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila mtu na atende haki kwa hofu na kutetemeka. Kila mtu kuna jitihada za mtu binafsi, lakini Kristo ndiye anaita kila mmoja asimame kwenye zamu yake.
Mwalimu, nisomee Wafilipi 4 mstari wa 11. Iko kwa leseni, si lazima mfungue.
4:11.
Muda wetu umeenda sana, nataka muharakishe kidogo tusije tukashikwa na muda.
Oh, pole.
Inasema nini?
Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Anasema amejifunza kuwa radhi kwa haya yote aliona, yaani kumaanisha amejifunza kuridhika katika haya yote ako nayo.
Kuridhika.
Ukisoma Waebrania 13 mstari wa 5 pia inasema kwamba tusipende fedha sana, kwamba turidhike na kila kitu tuko nacho.
Fedha. Tulicho.
Luka 3:14 Yohana Mbatizaji anaambia polisi, acha niseme polisi si askari, anaambia polisi usiwatese watu, usiwashtaki kwa makosa isiyo yao, tosheka na mshahara wako.
Faidiki.
Ni kweli.
Walimu, katika hali hii, hebu tuletee jambo hili kutosheka ama kuridhika, si kutosheka, kuridhika, kwa sababu kuna tofauti ya kutosheka na kuridhika. Mwalimu Gunda.
Asante mwalimu. Kama kuna kizungumkuti tena ambacho kinasumbua sisi kama wakili ama wakili kuridhika.
Ni kuridhika.
Kuna mambo ambayo ambayo umetaja, kutosheka na kuridhika. Unaweza kuwa hujatosheka lakini uridhike. Kwa njia gani? Kila ambacho umepewa na Mungu uridhike nayo.
Ndio.
Ningeomba tusome kitabu cha tafadhali Timotheo, maana ni kitabu ambacho
Timotheo ndio.
Walimu, naombea muda umekwisha, nataka tuharakishe kidogo.
tafadhali Timotheo wa kwanza 6 aya.
Mstari wa 10.
Wa kwanza 6:10. Kama 10 nasema Sita haswa, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hakutukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu duniani, ila tukiwa na chakula na nguo turidhike na vitu hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa umeona ya kwamba hata utauwa ambao tumetoka na kwayo, ya kwamba utauwa pamoja na kuridhika
Mm. Mm.
ni faida kubwa.
Kweli.
Kile ambacho umepewa ridhika nayo.
Mm.
Unajua watu sisi tunasumbuka, wanadamu wanasumbuka sana duniani saa hii kwa sababu ya tamaa.
Ndio.
Watu hawaridhiki na kile ambacho wamepata. Hata kama ni mshahara anapata, haridhiki.
Ndio. Mwalimu Edwin, katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 5 nitakusomea usijali.
Naam.
Anasema kuna watu ambao wanafikiria kwamba utauwa ni faida kisenti yani. Wanachukulia utauwa kama mahali ya kupata faida. Ukisoma katika 34 Ezekieli, kuna mtego pale ambao Mwenyezi Mungu anaweka katika Ezekieli 34.
Tena wachungaji.
Utanikubali kubali tuisome hiyo.
Naam.
34 Ezekieli kuanzia mstari wa 9.
Ndio.
Sikiza vile inavyosema. Kwa sababu hiyo enyi wachungaji, wacha nirudie hapo pengine hamkushika. Kwa sababu hiyo enyi wachungaji kama kina Mgunda, lisikieni neno la Bwana.
Naam.
Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena. Nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Sikia vile inaendelea ikisema, maana Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia. Unajua hapo mbele bado inatoa mambo makali makali, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile atakapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika. So unajua hapa inaanza kuongelea juu ya Yesu sasa, lakini mambo makubwa ambayo yamesemwa hapa katika mstari wa 10.
Ndio. Asante. Mwalimu, nakupata.
Ndio.
Jambo hili zima, Kristo anazungumza kuhusu wachungaji ambao kwa lugha ya Kizungu wanachukua advantage juu ya kondoo wanaowalisha.
Mm.
Anazungumza kwa mafumbo tu ya kwamba kondoo waliokuwa na majeraha, yani hamkuwajali, alafu wale ambao wamekuwa kwa nguvu zao mkawala.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
That is how sad, jinsi ambavyo ilivyo ni kwamba leo hii tumewatapeli washiriki wetu kwa kufanya dini kama chambo, badala ya kwamba Kristo alitoa kwa ajili ya kanisa, sisi tunatoa kwa kanisa, tofauti kabisa na muundo msingi wa Kristo.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Hapa ndipo kunakuja ile injili ya kupanda mbegu, na tunakuja kuelezwa kwamba tukitaka kuwa matajiri kama viongozi hao wa kanisa walivyo, na sisi tufanye nini?
Mm. Mm.
Tutoe. Tofauti kabisa, maana Kristo alipopenda alifanya nini? Alitoa. Kama kweli wachungaji wangalikuwa na upendo wa kondoo au zizi lile ambalo Bwana amewakaribia, basi wangechangia katika kukuza na kuinua, wala sio kutapeli hawa hao.
Mm. Ndio. Mm. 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 Shida ambayo iko hapo Mwalimu Gunda inapatikana katika Isaya 56 kuanzia 10. Najua ni kichapo lakini nitaisoma hii. Inasema Isaya 56 kuanzia 10 inasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa. Wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Wanasema ni mbwa. Biblia ndio imesema, si mimi. Anasema naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
Naam.
Sijui kama mnaelewa hapo.
Naelewa.
Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote.
Za wenyewe. Toka pande zote.
Endelea Mwalimu Gunda.
Asante mwalimu. Unajua Ezekieli imeweka tena vizuri.
Mm.
Ezekieli 22:28.
Mm.
Naomba nisome tu maana mambo haya ni mazuri sana.
Hizo nyundo zimekuwa nyingi.
Anasema na manabii wake, wacha niseme, wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali.
Endelea mwalimu. Mm. Mm.
So saa hii watu wanapata faida kwa njia isiyo halali, kwa kutumia Injili, kwa kutumia neno la Mungu.
Ndio.
Na ndio wanatumia uteua ya kwamba wapate faida kwa njia ya uteua, ambao sivyo Mungu ama Paulo alikuwa amemaanisha.
Kweli.
Wafilipi 3:10 anasema kwamba Mungu wao ni tumbo, Wanatumikia Mungu ambaye ni tumbo, hawatosheki. Naomba kwa uwezo wa Mungu kwamba kama mawakili wazuri tuweze kuwa watu ambao tunaridhika na kile ambacho, lakini tusichukue neno la Mungu ama uteuwa kama ni njia ya kutapeli watu, na
Mwalimu, tatizo ni moja tu, mtu asiyeridhika hawezi kushukuru, na
hawezi kushukuru.
Haiwezekani.
ndilo tatizo lake.
Unajua kuna watu ambao na wezi ambao tulikuwa tukifanya kazi yetu zamani tukiwa vijana. Mtu anaiba mpaka risasi, yani, na amepata pesa, ni tajiri, anaendesha gari kubwa, lakini bado haachi kuiba, anaiba mpaka risasi.
Bado haachi kuiba. Bwana.
Sasa walimu, pia tuna hili jambo katika inaitwa vipi, Mithali 3 mstari wa 5 ambaye inasema mtegemee Mungu kwa moyo
Methali.
Moyo wako wote.
wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Sasa kuna huku kwa kumtegemea Mungu, huku kumwamini. Sasa tunapoangalia hapa tunaambiwa kwamba usitegemee akili zako mwenyewe. Na walimu, kama sasa mimi nisitegemee akili yangu mwenyewe, inamaanisha ni nini nastahili kufanya kuishi katika maisha haya ya utauwa, Mwalimu Edwin?
Mwalimu Chanzo, jambo la kwanza 17:28 kitabu cha Matendo ya Mitume, ambaye ndani yake tunaishi, tunaenenda. Hivi anachozungumza ni kwamba Mungu akiondolewa sisi hatupo, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, kwa sababu yake tunaishi, kwa sababu yake tunaweza kunenda vitu vyetu.
Hatupo.
Haiwezekani sisi kujitegemea. Kwa sababu gani? Maisha yetu ni ya muda ya kitambo. Sio hiyo peke yake. Pili, akili zetu hizo ambazo tunaanza kujitegemea, tunaambiwa kwamba sisi wenyewe ni kama maua, tunachanuka asubuhi, jioni hatupo. Tunaambiwa kwamba hata hatuwezi pangia kesho, maana mambo ya kesho hatuyajui. Kwa hiyo yule anayefahamu mambo ya kesho, tumkabidhi mipango yetu yote, hata katika wakati mgumu.
Ndio. Ndio.
Japokuwa binadamu katika kipindi kigumu ndo kidogo tunaangalia nyuma, Mungu yu wapi?
Katika Wakolosai 1:16, Mwalimu Gunda, Biblia inasema kwa kuwa katika yeye, Wakolosai 1:16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Ndio. Ndio. Na visivyoonekana. Usultani, naam. Na kwa sababu.
17 sasa ndio mantiki ya leseni yetu inaingia, inasema naye amekuwekwa kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikana katika yeye.
Katika yeye.
Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Napenda sana neno ya kwamba vitu vyote hushikamana katika yeye. Pasipo yeye, katika Yohana 1 pasipo yeye hakuna kitu ambacho kingeumbwa.
Hamna
So inatupasa tuweze kumtumaini yeye, maana yeye ndiye mwanzo na mwisho wa kila jambo.
chimbuko letu,
Pasipo yeye hatuna maisha.
Hakuna lolote.
Pasipo yeye hatuna hekima.
sisi hatupo
Pasipo yeye sisi hatupo. Na ndio maana nasema kwamba tuweze kumtumaini kwa mioyo yetu yote.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unajua Methali 4:23 inasema kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana hapo ndipo chemchemi ya uzima hutoka.
kuliko vyote ulindavyo.
Na Yeremia 17:9 inasema kwamba
Moyo ni
Wa
moyo ni
mdanganyifu
mwanadamu.
mdanganyifu kuliko vitu vyote.
kuliko vitu vyote.
Inakuwa mdanganyifu kwa sababu gani? Kabla hatujamkubali Yesu kuishi katika mioyo yetu, moyo ni mdanganyifu, maana ni matendo maovu tu yanatoka pale.
Kweli.
Lakini tukimwamini Kristo sasa, tunamkubalia aweze kuchukua nafasi katika mioyo yetu. Tunamtumainia kwamba ni yeye tu ambaye, maana uamuzi yote wa mwanadamu hutoka katika moyo. So tunapompatia nafasi katika mioyo yetu, na tunamtumainia kwamba kila jambo ni yeye.
Kweli. Mwalimu Edwin, kuna watu husema ukienda katika watu wakiongea mambo ya kuinua ari ya roho za watu, anasema kwamba believe in yourself, jiamini wewe mwenyewe.
No.
Sasa sijui tunaweza waambia nini, kwa sababu tukiangalia katika maandiko mwanzo tumesikia kwamba roho ya mwanadamu ni
Udanganyifu.
Danganya.
danganyifu. Sasa tukiangalia tunashindwa, basi tukisema kwamba unajua, ukisoma katika Yeremia 10:23 inasema na uhai wa mtu hauko, ama ujuzi wa uhai wa kuishi hauko katika mwili wa mtu, bali uko kwa Kristo.
Mikononi, kwa njia zake.
Endelea mwalimu.
Mwalimu, tatizo ni kwamba leo hii maandiko yanasema wazi kwamba mpumbavu sema moyoni mwake kwamba Mungu hayupo.
Hakuna Mungu.
Kwa hiyo leo hii wazungumzaji wengi ambao tunaita motivational speakers, jambo kubwa Na ajabu ni kwamba badala ya mahubiri siku hizi kuna motivational speeches kwenye mimbari.
Kwenye mimbari ya.
Kwa hiyo mada kubwa leo hii ni kujaribu kuniambia vile ambavyo mimi ninajiweza, ya kwamba tatizo langu kubwa ni kwamba sijajiamini. Nikijiamini nitafanya kila kitu. Ukiangalia katika msingi wake ni kujaribu kumwondoa Mungu katika maisha yangu. Kwa hiyo ninapojiamini ninaweza kila kitu. Kwa hiyo sina haja ya kumtumainia yeyote binadamu mwenzangu au chochote nje yangu, kwa kusahau ya kwamba chimbuko langu niliumbwa. Aliyeniumba ndiye ambaye anasababisha mimi kuweko. Ajenda yake kabisa mimi niwe Mungu.
Mithali 28, Mithali 28. Tutaisoma tu, tutaipigia msasa, mshasema mambo yote. Kitabu cha Proverbs, yani Mithali 28:26 inasema, mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Acha nirudie. Mithali 28:26, mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Mwalimu, hapo nafikiri tumeshaelewa pale. Na pia walimu, ningependa tu, sababu ya muda, ningependa pengine kusema kitu kimoja kabla tuende mapumziko. Sisi wenyewe pia kuna maisha yetu lazima iangaze, sio?
Ni kweli.
Na tunakuta kwamba tukisoma katika Efeso 5 mstari wa 8 anasema sisi mwanzo tulikuwa giza, lakini sasa sisi ni mwanga ndani ya Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kumbe basi sisi tumeshabadilishwa, mambo yetu ni tofauti. Sasa basi maisha yetu basi lazima iangaze. Nafikiri hilo ndio jambo kubwa.
Mm.
Na ukisoma katika Mathayo 5:16 inasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Ni ulimwengu ndio
Na nuru na taa unajua ikiashwa haiweki chini ya pishi, inawekwa juu ya kiango.
inawekwa juu ya kiango.
Na pia tunakuta katika Yohana 8:12 pia inasema nyinyi ni nuru ya nini?
Ya
Ya
Ya ulimwengu.
ulimwengu.
ulimwengu. Mwalimu.
Asante. Nafikiri kiini haswa cha jambo hili zima ambalo tumekuwa tukijifundisha kuhusu uwakili ni ile athari inayotokana na sisi ambao ni mawakili wake Kristo.
Ndio.
Athari iliyopo ni kwamba wanaohusiana pamoja nasi pale nyumbani kwa mfano, je, wanaona kweli na imani ndani yetu? Kando na nyumbani, kule ambako tunafanya kazi, tunajulikana kwa sera aina gani? Je, sisi ni wale ambao wanategemeka ya kwamba tazungumza ukweli, ya kwamba unapotaka jambo hili nenda kwa fulani, yeye atakwambia uhalisi na ukweli wa mambo, ili ya kwamba hata katika kule, je, tunaweza kuwa ni visiwa katika bahari ya giza?
Nenda kwa fulani atafanya.
Ndilo swali hapa, ili ya kwamba tukategemeke kazini kwa ajili ya kufanya kazi kwa haki na pasipo na kumwibia mwajiri wakati, na tutegemeke kwa yale ambayo tunatenda na kufanya, tuwe na athari nzuri pale manyumbani kwetu na hata njiani, ili ya kwamba Kristo tukapate, neno nzuri hapa ni kuakisi tabia ya Kristo, ili ya kwamba watu wakapate kuathirika kwa njia ya sawa, waseme ya kwamba fulani yule, tuweze kuitwa kama vile wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo katika nchi Antiochia.
Ndio. Kila jambo letu liwe chanya, liwe katika hali chanya.
Naam. Aha.
Mwalimu?
Walimu, nakupa nusu dakika tuende mapumziko.
Oh, Mathayo, nisome tu basi.
Mambo haya mengine mtaongea tukirudi.
Mathayo 5:16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Ili.
Nuru yetu, Kristo ni nuru.
Ndio.
Nuru yake inamulika ndani yetu. Alafu hiyo nuru ya Kristo ina reflect kutoka kwetu sasa kwa mataifa. Watu waone utukufu wa Baba na waweze kumtukuza Mungu
Amen.
Inaangazwa kutoka kwetu.
kupitia kwetu.
Asante. Mtazamaji, nafikiri imepata kueleweka kwamba kumbe sisi ni mawakili wa nuru ya Kristo. Ndio sababu kila kitu chetu lazima kionyeshe ile hali ambayo ilikuwa pia ni maisha ya Kristo, hali ya kuridhika. Lazima tuangaze nuru ya Kristo kwa watu. Lazima pia tuwe na imani kwa Kristo mwenyewe. Na katika hali hii lazima tuelewe kwamba akili zetu hazitatupeleka mahali, lazima tumwamini Kristo, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba sisi, anajua shida zetu. Tunaenda mapumziko, usiende mbali. Naomba kwamba uendelee kukaa karibu ili tunaporudi tuendelee kujibu maswali ambayo yatakuwa yameulizwa kwenye Facebook, na pia tujibu maswali ambayo yatakuwa katika arafa. Asante, Mungu akubariki.
Amen.
Mtazamaji mpendwa, tumerudi tena kutoka kwa mapumziko na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutupa nafasi hii. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, walimu, kuna mambo tu kadhaa ambayo tulikuwa tumeongea, lakini kuna jambo fulani ningependa kidogo lipigiliwe msasa tena vizuri, ambayo tulikuwa tunasema, unajua kuna wakati ambapo pengine mtu ana shida na sisi ni Wakristo na tunamfahamu. Pengine mtu amefiwa, mtu ni mgonjwa. Walimu, kama Wakristo,
Yeah.
mvuto wetu kwa mtu huyo inastahili kuwa vipi, Mwalimu Mgunda?
Asante. Nafikiri kwamba imekuwa ni tatizo, maana huwa mara nyingi
Mwalimu, sauti yako sijui kwa nini imeenda chini na ulikuwa vizuri tu tuki.
pale mwalimu nilikuwa nasema hivi, mara nyingi tumekuwa tukibagua ya kwamba watu wetu ama washirika pamoja nasi ndio wakipata shida huwa tunawatembelea, ambao si mbaya ndio.
Ndio.
Lakini je, watu ambao hawajajua ukweli, watu wa dunia wanapopatwa na shida na wanategemea kwamba pia tuweze, je, nuru yetu itawaangazia namna gani? So ingekuwa ni vyema ya kwamba tusibague. Hata kwa matanga niliona kisa kimoja kwamba mlevi, mtu ambaye alikuwa ni mlevi ndio
Hebu ongeza sauti kidogo tu.
alipokufa ama alipofariki, ya kwamba watu wa familia wakaomba mchungaji, kwamba aende aweze kumzika, aweze kuenda, aweze misa.
Ndio. Usaidizi. Misa ya wafu.
Mchungaji anasema kwamba huyu alikuwa ni mlevi, wacha azikwe na walevi. Na ilikuwa ni nafasi ya pekee ambayo pengine ingepatikana ya kuhubiri angewafikia.
Angewafikia wengi sana.
So inafaa hata watu wa dunia wanapopatwa na shida, tusibague, tuweze kuwatembelea, tuwaonyeshe upendo wa Yesu.
Na huo upendo ndio utawavuta kwa Kristo.
Upendo huo ndio utavuta kwa Kristo Yesu.
Mwalimu Edwin, kuna wakati ambapo mtoto wako pengine ni anafanya kidato cha 4. Na yeye mwenyewe ni huyu wako, sisemi wangu wako.
Huyu wako huyu. Wangu.
Upati point.
Sasa huyu wangu.
Huyo mtoto wako pengine ashiki. Unajua kuna watoto ambao hawakuenda shule, walipelekwa shule.
No.
Nafikiri unaelewa tofauti. Kuna kwenda shule na kupelekwa.
Tofauti.
Hawakujua maana. Akaanguka mtihani. Alafu mimi ni jirani yako, wangu wamepita mtihani. Na pengine mimi sina kipato kama chako. Na wewe ni Mkristo, wewe ni tajiri, watoto wako wameanguka mtihani, mimi si tajiri vile, na mtoto wangu amepita. Wewe kama Mkristo unastahili kufanya nini kwa jirani aina hiyo?
Ukristo, nashukuru maana maandiko yanasema kwamba upendo wa Mungu unanibidisha. Yapo mambo ambayo kibinafsi katika ile hali ya ubinadamu halisia ni ngumu kutenda, ambayo inagharimu mkono wa Mungu ili utende.
Ili utende.
Kwa hiyo kwenda kumpongeza mtoto wa jirani yako aliyefaulu mtihani wakati wako ameanguka, inahitaji neema ya Mungu. Na Ukristo halisi unatubidisha ya kwamba twende tukasherekee na huyo anayesherekea, hata wakati ambapo sisi wenyewe tunasikitika kwa sababu yake.
Inasema tulie na wale wanalia, tusherekee na wale wanasherekea.
Ni kweli.
Contextualization ya Injili.
Alafu Edwin, sauti yako kidogo iko chini.
Naam.
Pole.
Alafu Bwana James, unakuta kwamba katika kitabu cha Yakobo James 2:14 inasema itamfaidi nini mtu anakuwa kwamba, kwani inasema imani lazima iambatane na matendo.
Bila na matendo.
Na pia nikienda 15 inasema mtu akiwa na njaa alafu mwambie nenda zako ubarikiwe sana, utakuwa umemfaidi nini?
Utosheke.
Na ukisoma katika 1:27 inaonyesha sasa maisha ya utauwa ni yapi ama mvuto wetu ni upi.
Asante.
Dakika moja tu karibu.
Anapoendelea sana hapo ndipo anaweka vizuri kwamba imani pasipo matendo imekufa. So imani yote inafaa iambatane na matendo.
Ndio.
Mtu akiwa na njaa, ukienda kumwangalia, ukienda kumuona, beba unga, beba omena, beba mboga, ile kwamba
Mbona umeguza omena? Ndio. Aha.
maana hiyo ndio tunaelewa sana. Asante. Beba kitu hicho.
Ndio.
Ama unapoenda kuzuru mtu hospitalini, unapoenda kuona wafungwa, unaenda kumbebea nini? Sio tu kuenda kumuona tu pale. Yesu ana mahitaji pale.
Ana mahitaji fulani ambayo anatakana.
Mbebe sabuni, mbebe nini ya.
Alafu tunakuta walimu kwamba ukiangalia katika siku ile Yesu atakapokuja, kutakuwa na vikundi viwili, na Yesu tangazo atatoa.
Kweli. Mm.
Mwalimu Edwin.
Kitabu cha Mathayo 25, anapobagua kondoo na mbuzi,
Mm.
Ndio.
Mm.
kondoo kwenye mkono wa kuume, mbuzi kwenye mkono wa kushoto.
Mm.
Anaposema kwamba karibuni, maana mimi nilipokuwa mgonjwa mlikuja kunizuru.
Mm.
Haswa anapozungumza kuhusu kondoo, nao atamuuliza, lakini Bwana, ni lini tulikuona?
Mm.
Tulikufanyia mambo haya lini?
Alafu akasema yale yote mliowatendea walio wadogo zaidi
Ndio.
Mm.
miongoni mwenu mlinitendea.
Ndio mlikuwa mmenitendea mimi.
Kwa hiyo mlipozuru waliohitaji kukuhimizwa,
Amina.
Ndio.
Mm.
mlipolisha wenye njaa, mlipowavisha hawa ambao hawakuwa na mavazi, mlinifanyia mimi.
Mm.
Ndio kanukuu Yakobo 1:25,
Amen.
Ndio.
dini iliyo safi inayokubalika machoni pa Mungu ni kuwatembelea watu katika mahitaji yao.
27.
27.
Asante. Sasa mwisho Mungu atakuja, Yesu akishuka, ama hata Mungu bado ni sawa.
Naam, ni sawa.
Mm.
Atakuja tu kuangalia vikundi viwili, walio tayari na ambao hawakuwa tayari.
Mm.
Na kikundi ambacho hakitakuwa tayari kitaangamia.
Mm.
Kweli.
Mm.
Kikundi kilicho tayari ni kile kiliishi maisha ya utauwa ambayo ilimtukuza Mungu na kilisaidia watu.
Mm.
Matendo yao yaliangaza imani.
Amen.
Kweli.
Walimu, katika maswali ambayo tunayo,
Mm.
na swali linalouliza na Bwana Francis Kabu ambaye anasema kutoka Naivasha, anasema nikishindwa kuwa radhi wakati wa shida na majonzi, niwe radhi wakati wa pesa na afya. Mwalimu sasa hapo anasema je, kama niko radhi wakati nina pesa, ni makosa kama sikuwa radhi wakati nilikuwa sina?
Asante mwalimu. Imetupasa tuweze kuwa radhi wakati wote.
Wakati wowote,
Wakati unacho kidogo, wakati una wingi, uweze kuwa radhi na uweze kuwa mwaminifu pia.
wakati una ndio.
Wakati una kidogo, wakati una wingi, bado ni Mungu anapeana
Unajua Paulo anasema tufurahie katika hali zote.
siku zote.
Na Petro alisema kwa katika haya ya kukariri tuliyoisoma kwamba tunastahili kuridhika katika hali zote.
Mm. Katika hali zote.
Nina shida, sina shida, niridhike.
Mm.
Isitoshe mwalimu, anayeaminika kwa vilivyo vichache
Ndio.
Hata mniko
ataaminika kwa vilivyo vingi.
Hiyo ni Luka 16:10 na 11.
ni kweli.
Naam.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaporidhika na yaliyo machache,
Ndio.
Mm.
Mungu ataangalia imani yetu katika uchache huo, atatuzidishia bila shaka tutaridhika katika yaliyo mengi.
Kweli. Amina. Swali la nani, Mganga Shabani mwenzetu anasema ni vyema kiasi gani maisha yetu sisi wenyewe na uwakili unaodhihirishwa maisha yetu kama Wakristo yanaweza kuakisi amri kuu mbili tulizojifunza katika somo wiki hii. Sasa anamaanisha, nafikiri mnaelewa.
Naam, naam, naam.
Endelea walimu.
Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote.
Kwa moyo wako wote, roho yako wote.
Mm.
Alafu anakuja kwa ya pili kama hiyo, mpende jirani yako unavyojipenda mwenyewe. Nafikiri anachosema ni kwamba Ukristo katika matendo ndilo jambo anazungumzia, ya kwamba tunapodhihirisha imani tulio nao, tukifahamu ya kwamba maisha tulionao si yetu, ukweli tulionao si wetu, tunastahili kuangaza, basi ndio pale anasema kwamba itakuwa ni vyema kiasi gani hivi kuishi uhalisi wa imani tulio nayo.
Ndio. Kuna jamaa anaitwa Kevin ametuma arafa, naye hakuandika anatoka wapi, lakini Kevin anasema mumesema kuwa turidhike na kile tunacho.
Mm.
Je, ukiomba Mungu akuwezeshe kuwa tajiri ili usaidie wale ambao hawajiwezi ni dhambi? Mwalimu Gunda.
Asante mwalimu.
Ndio.
Jambo la kwanza ni kwamba je, kabla hata upate hiyo mali ambayo unaomba, wakati ambao hujapata hiyo mali ama utajiri huo, je, umetumia kwa njia gani?
Ndio.
Je, umesaidia wangapi? Jambo la pili, naomba isome katika kitabu cha Yakobo. Maombi yetu, kwa nini maombi yetu mara nyingi haijibiwi?
Yakobo 4.
Yakobo 4, naomba nisome aya ya pili na ya tatu.
Ndio.
Mwatamani dhambi.
Mwatamani vita katika viungo vyenu, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata.
Ndio. Aha.
Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Ndio.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa Zenu.
Vibaya.
Aha.
So, hii kuomba Mungu ila kwamba ndio uweze kusaidia matajiri, hii ni kuomba kwa ajili ya tamaa yako, si kwa mapenzi ya Mungu.
Mtazamaji, nafikiri watu wenzetu wengi wamejaribu kupiga simu na mnaona kwamba pengine hatuchukui simu zenu ama tunachukua na hatuongei kidogo, tuna hitilafu ya mitambo. Sasa tuwie radhi, ukiwa na jambo lolote tuma arafa ama ujumbe mfupi kwenye rununu ama uandike kwenye Facebook, tutaweza kusoma, lakini usipige simu kwa sababu kidogo tuna hitilafu ya mitambo. Mwalimu, katika swali lingine jamaa ameuliza hapa kwamba nani Yoeli anauliza kwa nini asilimia kubwa ya waumini tunapenda kusikia leo hii au tunatamani kusikia kwamba ulaji wa nyama si tatizo. Kwanza ni ushauri tu. Kwa nini tunapenda sana kusikia hivyo? Nafikiri tu kwa kujibu Bwana Muga Yoeli ama Mganga Shabani, najua na majina ya ajabu ajabu rafiki yetu huyu. Tunakuta kwamba kuambiwa kwamba usile nyama si isichukuliwe kama ndio utaua. Hapana. Kutokula vitu ambavyo, acha nisiseme nyama, kutokula chakula chochote ambacho kinaharibu mwili inatokana na ile imani kwako kujua kwamba sitaki kuharibu mwili wangu, nilipewa bure na mwili huu lazima niutunze, ni hekalu la Roho.
Mwili wako.
Amen.
Sasa siwezi weka pombe mahali ambapo pia hekalu ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Siwezi weka vitu ambavyo vitanidhoofisha mahali ambapo Mwenyezi Mungu anakaa. Lakini hatusemi kwamba usipokula nyama utaenda mbinguni. Kutokula nyama na mambo haya mengine yote si ati huo ndio Ukristo. Hapana. Kumkubali Kristo ndio Ukristo, na ukishamkubali atakuonyesha vile utakavyoishi.
Amina.
Mwalimu, nafikiri hapo nimejibu vizuri. Na sio swali lakini nalipenda ndio maana.
Asante mwalimu. Asante mwalimu.
Katika Felix Moriasi anasema Jesus is the light of the world. We as his followers are light reflectors. Our priority is to be positioned. Our priority is to be positioned in such way that the light from Christ can be reflected in our neighborhood, workplace and social circles. Fikiri amesema vizuri sana. Na pia nani Pastor Ogumbe Denish anasema nafuatilia, mbarikiwe. Asante sana mchungaji. Alafu nani Chebet Sandra anasema hapo kwa kujipenda, nadai ufafanuzi kiasi. Utajuaje unajipenda kuliko kumpenda Mungu?
Wakati ambapo mahitaji yako yanapewa kipaumbele, wakati ambapo mapenzi yako yanapewa kipaumbele, hivi umejihisi mchovu, hutaki kwenda ibada, yaani tu haya, kuna kipindi unachokipenda, wakati ambapo kuna kipindi kingine ambacho kingekujenga kiimani unakipuzia mbali.
Ndio.
Haya, tunazungumza kuhusu uwakili,
Mwalimu, leta katika hali ya uwakili.
ndo naelekea huko.
Ndio.
Muda wako mwingi unautumia kwa jinsi gani? Je, Mungu ana nafasi katika nafasi muda wako ulionao? Je, Mungu ana nafasi katika mwili wako kama hekalu la Roho Mtakatifu? Ana nafasi? Je, Mungu ana nafasi katika mali ulio nayo? Je, kuna fungu la Mungu katika mali ulio nayo? Na mwisho, ule ukweli ambao Mungu ameweka kwako, unashiriki katika kusambaza kwa ajili ya wengine. Huo ndo uwakili.
Ndio.
Kama hizi zote Mungu hana nafasi, basi unajipenda kuliko Mungu.
Unajua hata nani yule Moriasi alikuwa ametoa jibu kwa mbali, ambapo alikuwa anasema kwamba our priority is to be positioned in such a way that the light from Christ can be reflected in our neighborhood, workplace and social circles. Sasa ukiona kwamba wewe ni mbinafsi, hauenezi injili kwa wengine, hausaidii wenye wako na shida, hautembelei wale ambao wana shida wanaohitaji, haujawahi mpa mtu mwenye anahitaji, ujue unajipenda wewe. Najua Wakenya kwanza, Wakenya wanajipenda sana mpaka wakisema, wakiongea wanasema me I don't know. Yaani wanasema me, tena wanasema I, me I don't know. Yaani tunajipenda kiwango hicho.
Mwalimu, hata kuhusu talanta, Utajua kama unajipenda sana, talanta ambazo Mungu amekupatia mara nyingi unatumia kwa kujisifu wewe mwenyewe ama kumsifu Mungu.
Aha. Ndio.
So unapoona kama talanta ambazo Mungu amekupatia ni kwa faida yako mwenyewe, hiyo basi ni ubinafsi. Basi talanta hizi pia inafaa ziweze kumtukuza Mungu aliye mbinguni.
Kuna jamaa anaitwa Samson Njiru kutoka Lungalunga, mahali kunaitwa Perani. Anasema anaomba ufafanuzi wa Ezekieli 14:14. Ezekieli 14:14 Ambaye na Ezekieli 14:20.
Ambayo tulisoma.
Acha nimuongezee aya 20 ndio inafafanua vizuri. Mwalimu tena ipige msasa kidogo tu.
Msisitizo wa fungu hili ambalo linaulizwa hapa ni kwamba haki ya mtu mmoja, kwa mfano haki ya Danieli, haki ya Ayubu na haki ya Nuhu. Yeye Nuhu au Danieli au ambao tumewataja hapa, huwezi kumrithisha mtoto wako haki, ikiwa na maana ya kwamba kila mmoja anasimama kwenye zamu yake. Haki ni sehemu na ni jukumu la kila mmoja kupigania. Maandiko yanasema kwamba tangia wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa mbingu unang'ang'aniwa na
Wenye nguvu.
wenye nguvu. Kwa hiyo kuna jitihada ya kila mtu, hamna haki ya kikoo ya kurithishana. Vivyo hivyo hamna dhambi ya kurithishana.
Si ati babangu akiwa pastor mimi pia ni Mkristo.
Mbinguni Express.
Mwalimu.
Mwalimu, Yesu ameweka vizuri sana Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
Kila.
Kwa hivyo hatutaokolewa kwa sababu baba yangu ni pastor ama mama yangu ni mchungaji. No, kila mtu amwaminie. So mtoto amwangalie Yesu, baba amwangalie Yesu, mama amwangalie Yesu. Kila mmoja wokovu wake ni kibinafsi.
Amen.
Asante. Kuna mzee anaitwa Manuari anatoka kule Marereni kule kwa Wapokomo, Malindi kule Kilifi. Anasema sauti zetu kidogo zingine ziko chini.
Aha.
Nafikiri amesikia vile mimi nilikuwa nauliza ongeza sauti. Mwalimu Edwin, sana sana sauti yako kidogo sisikii vizuri.
Hata wewe mwalimu ongeza yako sasa.
Sasa unajua mimi ndio kusema hapa. Anasema huyu anaitwa nani?
Amen.
Mwangi. Anasema salimia Mwalimu Edwin. Anasema nashukuru sana, kando na tabia ya wakili mwema, nimefahamu kuwa wakili lazima awe mtu mwenye kuridhika, mtaua, mwenye tumaini, mvuto mwema kwa wengine.
Ndio.
Asante sana Mwalimu Edwin na Mwalimu Mwangi, mambo mazuri unayasema.
Amen.
Pia kuna mwingine hapa ambaye anasema hizi harafa nyingi. Anasema swali langu ni hii. Je, ukikuwa na mali na upate mwenye utampea kidogo ama utamwombea na yeye apate? Nafikiri sijaelewa swali lake kidogo. Unajua Kiswahili si mdomo wa kila mtu, Kiswahili ni kigumu. Hapa anasema je, Kristo hakuacha kanisa lake? Mbona tumewacha na kujenga madhehebu kwa kizingizio cha kanisa lake? Stanley Masaya wa Kawangware. Tumeacha kujenga makanisa. Nafikiri tunastahili kuelewa walimu kwamba kujenga makanisa si dhihirisho la utauwa.
Kweli.
Sio eti kwamba mi nikitoa pesa alafu nijenge kanisa liishe, sasa mimi naonyesha kwamba mimi ni Mkristo. Kujenga kanisa ni baadhi ya mambo ambayo lazima tufanye kwa sababu hatuwezi abudu nje.
Kama Wakristo.
Ni lazima tufanye, hata si kitu tunaombwa. Na nafikiri jengo ambalo ni muhimu katika kanisa ni kuondoa walio gizani waje katika wamjue Kristo.
Amina.
Hiyo ndio kazi tulitumwa, kwa sababu hakuna kanisa ambalo lilitumwa ati tu kazi yao ni kujenga. Yesu alisema enendeni ulimwenguni.
Mwalimu
Nafikiri kama nimemwelewa vizuri mwalimu, anasema kwamba Kristo aliacha kanisa, lakini leo hii tuna madhehebu,
Ndio.
ndivyo
ikiwa na swala ya kwamba kanisa la Kristo lipo na ni moja. Alafu sasa binadamu tumebuni zingine nyingi kwa ajili wengine tukaita majina yetu. Unashiriki kwa nani? Mimi nashiriki kwa Sitati, Sisemi umejenga moja. Unashiriki kwa nani? Nashiriki kwa Edu.
Nafikiri ni ukweli, yani hivyo ndio maanisha.
Swali lake ni kwamba kanisa la Kristo lipo na ni kanisa moja. Tabia, desturi na sifa za kanisa hili zipo wazi kwenye Biblia, kitabu cha Ufunuo 12. Sasa mengine mengi ambayo sisi tumefanya ambayo ni kinyume na kitabu cha Ufunuo 12, basi ni madhehebu haya na ni mbinu zetu za kujaribu kumfikia Mungu, ilhali kanisa la Mungu lipo.
Kuna jamaa hapa anaitwa Philip Masengeli. Anasema hello walimu, dunia ya sasa kila mtu yuko mbioni kutafuta pesa, kupata kazi nzuri, gari, nyumba nzuri, na Wakristo hatujaachwa nyuma. Tafadhali nisaidie nielewe tofauti ya kuridhika jinsi ya Biblia inavyofundisha. Mwalimu Ngunda, nafikiri tofautisha ya kuridhika na kutosheka. Jibu liko hapo tu.
Asante mwalimu. Nafikiri tulisema hata tulipokuwa tunaanza, kuna kuridhika na kuna kutosheka.
Ndio.
Na tukasema kwamba unaweza kuridhika lakini haujatosheka. Kwa mfano, ulikuwa unataka shilingi 100,000 kwa sababu ya jambo fulani ambalo unataka kufanya.
Ndio. Ndio.
Lakini ukaomba, Mungu amekupatia 50,000, hajafika 100,000. Utaridhika na hiki ambacho Mungu amekupatia, maana amekupatia kwa mapenzi, kwa hekima yake na kwa mapenzi yake, maana anakuelewa.
Ndio.
So utaridhika na hiki ambacho Mungu amekupatia hata kama haujatosheka. Kwa hivyo uridhike na hiki. Na ndio maana Yesu akasema kwamba jichungeni sana, hiyo ni katika Luka 21. Jichungeni sana ili siku hiyo msije mkalemewa katika ulevi na ulafi na katika masumbufu ya dunia hii.
Ulafi.
Wengi katika dunia ya leo, Wakristo wengi tumelewa na tumezama katika ulevi na ulafi na katika masumbufu ya dunia hii. Na siku ya kuja kwa Yesu itatupata ghafla, tuweze kuridhika na yale ambayo Mungu ametupatia.
Ndio. Walimu, pia kuna Nanzi kutoka Murang'a. Nauliza, anasema niko na zaka ya 500 na sadaka 500 na kuna mchango hiyo Sabato. Ni vyema kutoa hii ya sadaka kwa mchango?
Ati?
Anasema ako na shilingi 500 ya zaka na ana shilingi 500 pia ya sadaka.
Zaka
Sasa anauliza na alafu kupatikane kuna mchango.
mchango.
Sasa anasema je, ni vizuri kutoa? Nafikiri pia lazima tunapoenda makanisani tuwe tumejipanga.
Ndio.
Kuna kama kutatokea kitu cha ghafla, nimetenga kando ya ghafla.
Ya ghafla.
Kama hakuna, mimi nimebeba nini? Nimebeba zaka na sadaka yangu.
Tutoa hiyo hiyo.
Sasa lazima tujipange.
Ni kweli.
Alafu mwalimu wetu Masumbuo Mpate Zero anasema haya yafuatayo. Anasema kwa Kizungu naye na ni Mswahili wetu. Anasema perhaps the simplest and best way to understand godliness is to see it as the evidence of true religion. Alafu anasema it involves a commitment that reveals itself with actions that are pleasing to a loving God. If people saw more of this brand of true religion, perhaps there will not be so many people who shun religion of any kind, who shun religion of any kind in our society today. There are many unfortunate souls who go their whole lifetimes without seeing even one example of true religion. We as a church and as individuals must break that trend. Pia kuna pengine ameongeza akisema when godliness is viewed as a continuum, kizungu jamaa. When godliness is viewed as a continuum of life, events and activities, we can more easily see godly characteristics in the people we know and hopefully in the person we are becoming. But let's remember that these sightings of godliness are mere reflections of God's holiness, shining out in the lives of those who bask in his light. We can take no credit for godliness in ourselves. It really belongs to Jesus, the light of the world. Wow, ingawa ameweka kwa Kizungu lakini nafikiri imetoka vizuri sana. Tunamshukuru Mwalimu Mpathe Zero.
Mpase.
Hii rununu bana imeshindwa kupigwa na tulikuwa tumesema mtu asipige simu, lakini watazamaji bado wanajaribu kutupigia. Mwingine anaitwa Douglas Mamai, anatoka Nakuru. Douglas anasema, nauliza, Biblia inasema tuweke hazina zetu mbinguni. Hivi nikialikwa kwa ajili ya mchango katika haya makanisa mengine, ili wafikishe ujumbe wao kwa ambao hawajawafikia ni sawa? Walimu, hebu tuende katika Yohana wa pili. Nisomee mstari wa 9 na wa 10.
Yohana wa pili, Yohana barua.
Wa pili. Yohana barua haina chapter.
2:9.
Nisomee 10 na 11.
Ile mstari wa 10 na 11 inasema,
Ndio. Yohana wa pili 10:11.
naam, mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu, maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu.
Ndio. Wala. Sasa kumbe mtu akija na mafundisho ambayo hayaambatani na Biblia, unajua kwa kizungu inasema do not wish them Godspeed, yaani msiombe kwamba wabarikiwe katika kazi yao, kwa sababu ukifanya hivyo umeshiriki katika kazi zao mbovu.
Mbovu.
Kuna wengine pia katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 14 inasema, na yeyote akija kwenu naye haleti neno hili la waraka huu, msikuwe na shirika na mtu hule, ili apate kutahayarika.
Ndio.
Sasa maana yake ni kwamba hatustahili kusaidia uongo. Mwalimu Ngunda, endelea.
Kusambaza.
Mwalimu, acha niongezee kwa yale ambayo umesema. Unajua Yesu, wacha tutumie hii nini ya Yesu katika Yohana 10:16 ya kwamba na ninao kondoo wengine ambao hawako katika zizi hii, nao imenipasa kuwaleta, watasikia
Ndio. Ndio.
Ili.
sauti nao wataingia, ili kundi liwe moja na mchungaji moja.
Ndio.
Naam.
So unaposaidia kuendelea kutawanyisha kondoo nje katika injili ya kutawanyisha kondoo, Yesu anasema katika Mathayo 12:30, asiyekusanya pamoja nami
Anatafanya.
Anatawanya.
anatawanyisha na ni adui. So ni ya kwamba baada ya kujua ukweli huu, tusaidie Yesu kwa kuleta zizi katika kondoo yako, katika zizi lake, sio kutawanyisha tena kwa kueneza injili ambayo si ya kweli.
Wala sio.
Kuna jamaa anauliza swali fulani hapa, sijaona jina lake. Adams nafikiri kutoka Kirinyaga. Anasema kama mimi nalikuwa nimeitwa nakuwa kwenye kundi la wokovu, yaani mimi nilikuwa ni mwokovu, lakini anasema punde nikaasi, kuna haja nitoe sadaka? Pili, inawezekana. Tatu, inawezekana nikawa mtakatifu nikitoa?
Mwalimu, kwa swali la kwanza, sadaka tunatoa kwa sababu gani?
Ndio,
Ni shukrani zetu kwake Mungu
kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ndio, ndio.
aliyetupatia.
Ndio.
Dakika moja tu mwalimu, muda wetu umekwisha.
Kwa hiyo kwa kufikiria kutoa, ina maana kwamba bado Mungu anamfikia,
Pale.
Ndio.
ya kwamba tunastahili kumshukuru Mungu. Lakini kama nia ya kutoa ni kutafuta utakatifu, umepotoka.
No. Okay.
Huo ni uongo huo.
Umepotoka. Huo ni uongo. Lakini ya kwamba unaweza fikiria unamtolea Mungu, bado Roho Mtakatifu anazungumza pamoja nawe. Kwa hiyo mlango wa rehema na uokovu ungali wazi kwako.
Unajua maajabu, hata watu ambao ni si watakatifu wamesaidia watu na wamefanya mambo mazuri na wamebarikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wape watu vitu nanyi mtapewa kiwango hicho hicho cha kujazwa, cha kusukwasukwa hata kimwagike.
Kweli? Kweli? Mlichopewa. Amen.
Sasa Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba yeye ni mwaminifu, lakini pia haingefaa wewe uendelee kumtolea Mwenyezi Mungu na haujamkubali mwenyewe.
Na hutaki uhusiano naye.
Unajua kutoa, wakati unatoa ni umekubali kwamba nina uhusiano nawe, ndio sababu ninatoa.
Kweli.
Sasa si vizuri pia wewe ukae bila uhusiano na Mwenyezi Mungu na unamtolea. Unamtolea vipi na hauna uhusiano naye? Unaona, ni vizuri kama unaujua ukweli, basi uwe na uhusiano. Wacha wengine watoe ambao hawana uhusiano na hawajui, lakini ukiwa unajua, badilika.
Lakini wewe unajua.
Amen.
Amen.
Walimu, tumeshukuru sana kwa sababu muda wetu umeyoyoma na umekwisha.
Amen.
Sasa tunashukuru kwamba mlikuja na mmetoa mambo mazuri. Kuna maswali tu mengine mengi ambayo yametolewa, lakini tu ni muda umetupiga kisogo, pengine hatutaweza kuyajibu. Lakini mtazamaji, nafikiri umefaidika katika kipindi cha leo. Ninajua kidogo mitambo pia ilikuwa na hitilafu, Mwalimu Gunda hakuwa anasikika vizuri, ikafika mahali Mwalimu Edwin hakusikika vizuri, lakini nafikiri mwisho neno hili limefika, na ninajua kwamba, natumai kwamba Mwenyezi Mungu amenena nawe na maisha yako yatakuwa yatabadilika Kwa sababu mambo tuliyonena katika miezi hii mitatu yanahusu sana Ukristo wako na njia ya kuishi kama Mkristo. Na tunaamini kwamba mambo haya yatakusaidia kwa kusimama kiimani kufanyia Mwenyezi Mungu kazi, kwa sababu ndilo jambo muhimu ambalo na mama ni kusudi kubwa Mwenyezi Mungu alituchagua sisi akatuletea wokovu kupitia kwa mwana wake pekee. Wiki ijayo tutaanza robo mpya. Na robo hii tutaanza kuangalia matayarisho. Je, wale wanaoenda mbinguni matayarisho yao yatakuwa vipi? Na mtazamaji, miezi mitatu inayokuja tutachunguza sana unabii. Mambo ambayo ni mazito sana, na unabii ni taa ya kutuonyesha njia ili tujue tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Sasa kuanzia wiki ijayo usiende mbali na runinga yako siku ya Ijumaa jioni ili tukaweze kuchanganua mambo haya makubwa pamoja. Mwalimu Ngunda, ingetupendeza sana kama ungetufanyia ombi tufunge.
Asante. Tuombe. Mungu na Baba yetu, tunasema jina lako litukuzwe. Umekuwa pamoja nasi kwa mjadala huu ama uchambuzi huu wa neno lako takatifu. Tunakushukuru kwa Roho Mtakatifu ambaye amekuwa mwalimu wetu pamoja na mtazamaji. Na Baba, tumejifunza kuhusu matokeo ya uwakili. Tuomba Baba, kwa nguvu na uweza wako mwenyewe utuwezeshe kuwa na matokeo haya mema, tuweze kuwa na uteua, tuweze kuwa watu ambao tunaridhika, tuweze kuwa watu ambao tunakutumainia Mungu wewe peke yako, tuweze kuwa Baba watu ambao tuko na mvuto kwa ulimwengu, ili tuweze kuleta wengi katika zizi lako. Asante kwa sababu umetuongoza vyema. Ukumbuke wale ambao pia wako na shida mbalimbali Baba, uweze kuwashughulikia sawa sawa na mapenzi yako. Jina lako liweze kupewa sifa leo na hata milele, maana tumeomba katika Kristo ambaye ni Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, ningependa kueleza kwamba kuanzia kesho tutakuwa pia bado tunachangia Hope Channel Kenya. Na si lazima utoe 100 tu, ukiona zaidi toa. Vile tulivyosema, nafikiri kwa miezi hii mitatu unaelewa kutoa kuna maana gani na kuna faida gani. Pesa hizi ambazo unatupa, kazi yake ni sisi tutatoka kama Hope Channel Kenya kwenda kuhubiri nje. Sasa pesa yako itaokoa roho ya mtu. Ndio sababu tutakuomba utupe. Sisi hatuchukui pesa ili tukanunue magari makubwa. Tunachukua pesa tukafanyie kazi tuliyotumwa kuifanya. Na pia tunapoondoka kuna kwaya yetu kutoka Uganda hii inaitwa Glorious. Watu hawa wanakuja katika kipindi cha sifa. Na pia mtazamaji, tarehe 7 na tarehe 8 tutakuwa kule Kitengela Sifa, inaitwa Sifa Edition, Kitengela Edition, Sifa Kitengela Edition. Kanisa linaitwa Milimani, chini ya wazee fulani huko kina Pastor Willis Willy na kina Elda Limo, tutakuwa kule. Sasa mambo mazuri yatatoka Kitengela tarehe 7 na tarehe 8, na tutakuwa makwaya kubwa kubwa tu kama Pillars of Faith kutoka kule Kisumu watakuwa kule. Asante, jioni njema, Mungu akubariki.